The Playlist.
Yes, boys and girls, ladies and gentlemen, we told you leo tutakuwa tunapiga story na Elizabeth Michael Lulu right here kwenye show la Kibabe The Playlist. Mimi ni TheMVP, half man, half amazing, Lil Ommy, nipo na Army Girl.
Mhm.
Lulu ni aje?
Poa, mambo.
Kizazi.
Hivi naitikiaje?
Kizazi.
Kizazi sana. Umesahau kabisa haya mambo.
Kizazi yangu.
Feels good to see you, by the way. Feels good to see you again.
Good to see you too.
Meno yamefanyaje kwanza hapa mbele? What's up with your teeth?
Hizi ni braces. Yeah, ni braces.
La
Ni treatment. Inatibu cases mbalimbali za meno.
Like
Ala.
Kama meno yako yakiwa pengine labda yana nafasi, unataka kuyarudisha, kama hutaki meno yako yana nafasi, au kama meno yako yakiwa hayajakaa sawa. Lakini for me nilipata complications na meno yangu ya mwisho, wanaita magego.
Magego, yeah?
Mm.
Yeah, yaliota tofauti. Yani meno yanatakiwa yatoke hivi, mimi yakaota hivi, yakalala.
Oh.
Kwa hiyo ikaniletea complication, I had to remove, ni kuyatoa yote, lakini kwa kiasi fulani yakawa yamesababisha tatizo fulani ambalo kitaalamu nikashauriwa kuweka braces.
No, yeah.
So yeah.
Okay.
So kwa how long umekuwa nayo hiyo? Kwa muda gani umekuwa nayo?
Sasa hivi almost miezi 6.
Damn. Na unatakiwa ukae nayo kwa muda gani?
Treatment yangu ilikuwa inatakiwa nikae nayo kwa miezi 6, lakini kwa bahati mbaya hapo katikati nilisafiri, kwa hiyo ukiskip inabidi tena ufidie.
Ufidia,
Okay.
So pengine naweza nikakaa nayo kwa miezi kadhaa tena mbele.
okay.
Yeah. Na chakula inakuwaje?
Nakula kama kawaida, lakini kila kitu unachokula unatakiwa sasa ule ambacho kiko into pieces, kama nyama hiyo imekatwakatwa, na nyama hauwezi kutafuna kawaida tena kwa sababu unakuwa kuna comfortability fulani haipo.
Ah.
Kwa hiyo ni vyakula vilaini laini mostly. Hata nyama iwe laini sana, matunda huwezi kung'ata tena kama apple, inatokea ile tayari ilishakatwa and unatafunia. Yeah.
Oh yeah.
Ni ugumu though
It's not
So,
watu wanaona kama fashion.
easy.
yeah.
Yeah, by the way, me before this, hata kabla sijakuwa na hizo, sijajua hizo matatizo zangu,
Pole sana by the way.
Mm.
nilikuwa nikiona mtu na braces nachanganyikiwa. I was like, hey, nitaweka siku moja napenda, sijui.
Haziumi lakini.
Zinauma. Kwa sababu kazi yake ni
Kubana, kuweka meno sawa.
either kurekebisha, I mean either kubana au kuachanisha. Kwa hiyo na we, yani wewe mwenyewe tu unaweza uka sijui nitolee mfano kitu gani. Yani kitu kikishikana hivi ukiacha, unaona ile force ambayo inakuaga pale.
Lazima kuna maumivu ya.
So yeah, inakuwa zina maumivu, lakini kwa mfano labda ukiweka leo, ukikaa after siku ya kwanza inauma sana sana.
Mhm. So ya kugusa.
Siku ya pili, ya tatu, at least after wiki moja zinaanza kuzoea ile nafasi.
Ukuachao ya.
Oh yeah.
Yeah, but it's painful.
Pole sana.
Asante.
Sawa, mara nyingi sana kwenye akaunti yako ya Instagram, Flaviana Matata ana comment sana, anatia vikopakopa na sometimes pia anatoa kama ushauri.
Yeah.
Kwa mfano Agosti 24, 2017 kuna picha ulikuwa umepost kama umekaa na laptop hivi nini ya kizazi, kama umeshika kikombe hivi, sijui coffee, kahawa ile or something.
Ooh. Okay. Yeah.
Then Flaviana Matata akaandika "Hire that photographer", mwajili huyo photographer ambaye kakupiga hizo picha.
Yes. Yeah.
Na kuna kama picha zingine zinakuonesha wewe na yeye kama mnafanana hivi, kama look alike. Mna ukaribu gani? Mna undugu or something?
No, hatuna undugu ule wa damu. Jamani, guys, I'll be back. Narudi. Naomba sasa hivi ni consection yangu hiyo kwenye interview.
Consection.
Okay. Hatuna undugu hivi, okay. Wa damu, lakini she's my sister. Like tuna ukaribu wa aina fulani.
Oh yeah.
Yeah.
Ukaribu hasa ni kwenye nini yani?
Kila kitu kimaisha, anaweza kanishauri kazi, anaweza kanishauri personal life, kila kitu.
So bond yenu ilitokana na nini?
Yani
Ukaribu ulitokana na nini?
I think kuna vitu vingi waga tu vinatokea, sikumbuki exactly, lakini nadhani kuna shirika fulani liliwahi kufanya function likatualika, and it happened tukakaa meza moja, basi tukaelewana and yeah, tukaa na chemistry, basi ndo ilianzia hapo.
Mkawa na chemistry.
Oh yeah.
Yeah.
Mara nyingi pia hapa katikati zimetokea events nyingi sana.
Kwa mfano kumekuwa na kama awards, kumekuwa na wasanii wanazindua movies, kumekuwa na event za muziki and stuff like that. Lakini Lulu ni kama mtu wa ndani sana, unlike kipindi cha nyuma, though pia ulikuwa hautoki sana, but at least once in a while, mara moja moja ulikuwa unatoka. This time imetokana na nini?
Yeah.
Ni lifestyle au ni commitment ya kifamilia au ni vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea katika maisha yako?
Okay.
Kuna baadhi ya watu wanaongea this, wanaongea that, ndio maana unaamua ujichimbie ndani tu.
Sijajichimbia ndani, ila nadhani kuna hatua fulani inafika katika maisha inabidi sasa kuna vitu uchuje. Na kuna hatua fulani inafika pia kunakuwa na majukumu tofauti tofauti. Zamani nilikuwa na muda mwingi sana ambao hata ilikuwa ukinishtua kesho kuna award bwana, yani mi faster leo nitatafuta nguo, nitaenda saluni.
Nduki.
Sasa vitu vinaenda vinabadilika. Sasa hivi pengine una majukumu, mtu anaweza kukwambia kitu labda ambacho hajakupa taarifa muda mrefu kidogo, kesho kuna kitu fulani, na wewe kesho tayari uko na ratiba nyingine na vitu kama hivyo. Lakini sio kwamba anajichimbia, hapana. Ni kwamba tu aina fulani hivi ya maisha tena, kadri siku tunavyozidi kwenda tunakuwa na vitu vinabadilika. Hata hobbies pia zinabadilika. Nilikuwa napenda sana kutoka. Actually sio tu hata kikazi, hata kikawaida nilikuwa napenda weekend, utanikuta nimetoka, lakini nadhani mtu unakuwa vitu vinabadilika. Sasa hivi unakuwa uko busy sana, kwa hiyo hata kupata muda kidogo hata kupumzika.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa. Moja ya kitu ambacho mimi nakifahamu, mama yako mara nyingi sana amekuwa anakufundisha uishi maisha ya kawaida, uachane na ustar, usiigize ile, usifake life, usivimbe na usioneshe vitu ambavyo haunavyo, yani ishi maisha yako tu ya kawaida and stuff like that.
Yeah. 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 Yeah.
Na hiki nadhani ni kitu ambacho mara nyingi amekuwa anakifanya. Kabla ya matatizo na baada ya matatizo, kuna kitu gani ambacho unakumbuka mama yako alikwambia?
Vikubwa ni hivyo ushavisema. Mamangu mimi ni mtu ambaye yuko, yani she's so real. Yani alafu yeye huwaga take advantage ya umaarufu ambao amekuwa nayo. Yani anaona okay, ni kitu ambacho Mungu kakujalia, then you don't have to take advantage of it. Still we ni mtu fulani. Alafu pia kwake yeye hai-apply hivyo. Yani mimi nikiwa kwa mama yangu, yani nikiwa naenda kwa mama yangu Lulu anaishia nje ya geti. Ukifika mule ndani kama kuna zamu ya kuosha vyombo utaosha mama.
Ni Elizabeth Michael sasa.
Kama ni kudeki utadeki, kama akikutuma akikuita kutume gengeni utaenda. So she's just like that. Hicho ndo kikubwa ambacho mamangu huwaga ananisisitiza kila siku, kwa sababu anaamini kwamba katika kujikweza itafika kipindi sasa utafanya hata vitu ambavyo havitakiwi kufanya ili ku maintain status. Na ni mtu ambaye kiukweli sidhani kama anataka nifike katika hayo maisha. Kwa mara nyingi huwaga ananisisitiza, anakwambia ukiwa kawaida, hata kama siku ukiwa hauna mtu atakuona ni yule yule, lakini ukishajiweka katika aina fulani ya maisha, siku ukiwa hauna hata wewe mwenyewe utajisikia vibaya, jamani mimi washaniona hivi, washataka vile, kwa hiyo utajikuta hata ukiambiwa nenda kamkate mtu mguu utapata kitu fulani, you'll do it ili umaintain ile status. Kwa hiyo ndio kikubwa ambacho mamangu ana.
Kuna hivyo vitu?
I just said kama mfano.
Okay.
Yeah.
Lakini coming from the experience, unadhani hivyo vitu vipo kwenye industry?
Mara nyingi sipendi kuongelea kitu ambacho pengine sija experience hata kwa kuona au kwa kusikia, ila nimetolea mfano kwa sababu ni kitu ambacho kiko awkward. Yaani siwezi nikatolea mfano kitu kirahisi ambacho of course naweza kufanya.
Oh yeah.
Lazima uchague kile
Yeah. Out of status mtu anakata mguu na nini. Damn, that's bad, man.
Mwaka 2017 Lulu alitajwa miongoni mwa vijana 100 wenye ushawishi Afrika.
Ndio.
Hii kitu ilikuwa inazungumza nini kwa Lulu kwa umri wako uliokuwa nao na kutajwa kuwa miongoni mwa wale 100 wenye ushawishi kwa Afrika?
Okay. Kwanza kabisa ilinifanya pia nijichukulie tofauti. Unajua kuna hii namna ambayo tunakuwa, mi najijua tu ni Lulu, najijua naamka asubuhi nafanya nini, lakini nakuwa sijui nina impact gani katika jamii.
Yeah.
Sasa nilivyoona mpaka inatoka Tanzania sasa imefika Africa na of course kwenye ile list kulikuwa na watu ambao nikasema okay, so I made it in here. Yani kwa hiyo kwa namna fulani ilinifanya sasa nizidi kujitambua na nizidi kujichukulia serious.
No, yeah.
Yes.
Nice.
There was a point kama ulikuwa hujichukulii serious. Really? Ha.
Kwa muda wote huo.
Kuna ile mazoea, yani mtu unaona kawaida. Unaona?
Yani ile mazoea unaona tu ukipita Lulu Lulu unachukulia mimi si wananiona kwenye TV tu.
Yeah.
Lakini kumbe it's more than that.
Oh yeah.
Yeah. Na kadri siku zinavyozidi kwenda kuna matukio unakutana nayo ndo yani sasa mpaka saa ingine mimi najifinyaga hivi sasa ndo mimi eh? Ndo mimi hivi.
Hatari sana.
Yeah.
Sawa, so right about now ngoma gani ya kwanza unaibonyeza na kwa nini, then mastori kibao yanaendelea right here kwenye the playlist.
Sasa jamani, naomba msaada wa kisheria.
Vifungu sasa hivi unavifahamu eh?
Sana. Sana sana. Sana kabisa. Okay. Tunaanzia namba ya chini au tunaanzia moja, tunaanzia tano?
At no particular order. Haina order ya.
Aina.
Yeah.
Okay, ya kwanza ni Free ya Nyashinski. Yeah.
Nyashinski Free. Kwa nini ngoma?
Nyanshisikia.
Kwanza kabisa mimi ni fan mkubwa wa Nyashinski. Nadhani ni msanii unique kwa sababu ni msanii ambaye akiimba blues yani anaipatia, akirap anapatia, nadhani hata akiimba gospel atapatia, akiamua aimbe singeli atapatia.
Oh yeah.
Yani he fits popote.
Oh yeah.
Napo yani ni yule mtu ambaye nadhani ndo maana halisi ya msanii, like unakuwa hauko sehemu moja tu, yani mtu anavyokuweka popote unakuwa unaweza kuhama.
Oh yeah.
So yeah.
All weather.
Yes.
Guys, Free ya Nyashinski right now kwenye the playlist anaibonyeza Lulu. Mastori kibao yanaendelea, so do not go nowhere. Yes, boys and girls, ladies and gentlemen, back again kwenye show la Kibabe the playlist. Still running this one minute, TheMVP, HalfManHalfAmazing, Lil Ommy, nipo na Army Girl na tupo na Elizabeth Michael Lulu right here.
Yes.
Yeah, na akishaibonyeza ngoma ya kwanza katika zile ngoma tano kali ambazo unazikubali, umemsikiliza Nyashinski na Free, bado ngoma nne ni ngoma gani na kwa nini? So stick around, they are not gone nowhere, na mastori kibao yanaendelea. Lulu,
Oh yeah.
Abe?
2017
Ndio.
ilikuwa ni November actually tarehe 13.
Yes.
Ilikuwa ndio unapata kama hukumu ya kwenda jela miaka 2 na ukatoka Mei tarehe 12 2018, almost kama miezi 6 hivi.
Yes. Yes.
Na katika kipindi hiki mara baada ya kuwa umetoka, taachana na maisha yako ya gerezani, takuja tu katika maisha baada ya.
Yeah.
Amewahi kutokea labda director au mtu akataka mfanye movie ya maisha yako mkaigiza, yani like kama maisha yako halisi alimkaweka kwenye movie?
Hapana.
Wewe mwenyewe hujawahi kufikiria wazo kama hilo?
Hapana, but miaka ijayo mbele nitaandika kitabu.
Kitabu ya?
Yes. I'll write a book. Pengine movie inaweza ikatokea kwenye hicho kitabu, lakini nitapenda nisicheze mimi.
Oh yeah.
But I would love to train huyo mtu atakayecheza kama mimi, lakini nisicheze mimi cause sitotaka niuze filamu yangu out of sympathy.
Oh yeah.
Yeah.
I get that.
Kwa nikicheza mimi ile watu huruma huruma, no, acheze mtu mwingine lakini avae uhusika.
Kuhusika.
Uhusika na nini?
Yes.
Oh yeah.
Yeah.
Na title ya kitabu labda unayo tayari?
Of course.
Oh yeah.
Ila sitoitaja kwa sasa hivi. Mimi huwaga nikiwa nafanya vitu yani vinakuja kichwani kamili kamili.
Oh yeah.
Yeah. Vinakuwa vinabaki tu katika utekelezaji. Ila hapa vinakuwa vishatimia kila kitu, title, nini nini.
Oh yeah. Sawa.
Yeah.
How soon?
So far itazungumza kila kitu, kila kitu cha Lulu.
Kila kitu about my life.
Na
Tangu nazaliwa, maisha yangu ya kukua, maisha yangu ya career wise, maisha yangu ya mapenzi, maisha yangu ya shule, everything about me.
nadhani mimi nishaipata title kabisa kichwani kwangu. Ukiniruhusu niseme ndaisema.
Kwamba
How soon?
Ushuhuda.
what?
Naomba niishie hapo.
Okay.
How soon kitabu?
Sijajua how soon, lakini sitotaka kiongelee to the negative side. As I said before, sitotaka kuuza out of sympathy.
Nataka kuinspire pia out of sympathy, kuonewa huruma na vitu vya namna hiyo.
Kwa hiyo nitataka kuinspire, mpaka nataka nifanye baadhi ya mambo nikiona tayari haya yani anaweza kujazia nyama. Yani sitaki tu mtu aone huruma. Sasa kisha kuona huruma nini? Like I wanted to iwe lesson kwamba okay, this happened, but after and this happened. The positive side of it.
Oh yeah. Yeah, mambo mengi sana ambayo unapitia we mwenyewe unapenda kuyaita kama testimony, ushuhuda.
Yes. Yes.
Post yako ya Novemba 15, 2016.
Jamani, tuko kama sijui.
Yeah.
Haya twende.
Ulizungumza kitu hicho cha testimony. Someone breakthrough is locked up in the testimony that you are ashamed to tell.
Yes.
Na since umekuwa unazungumza sana ushuhuda, testimony and stuff like that, kama vile kuna wengine wanaona ni shy kuzungumza, wakati huo unaichukulia ni kwamba inaweza ika-inspire kizazi kingine.
Kuongea, yeah. Yeah.
Kwa namna ambavyo hiyo itakuwa ina inspire na wewe mwenyewe najua pia inakupa ari, inakupa nguvu, inakufanya kuwa strong. Unadhani ni kitu gani ambacho kimebadilika kwa Lulu katika haya yote ambayo kayapitia ambacho unaweza ukashare?
A lot, a lot. So kimoja, so viwili, vitu vingi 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 sana ambavyo pengine siwezi tu nikavitaja nikamaliza, lakini viko vingi. Hata maisha yangu ya kawaida, lifestyle yangu imebadilika. Kwa ni mtu, sio kitu kibaya kuwa mtu wa starehe, lakini nadhani kuna namna ambavyo pia unatakiwa unafanya.
Yeah.
Then kuna namna ambayo tulikuwa tunafanya pengine tunapitiliza. Yeah.
Oh yeah.
Hata the way na socialize na watu pia imebadilika. Uwezo wangu wa kufikiri, hicho ndo kikubwa, umebadilika. Uwezo wangu wa ku reason vitu. Unajua kuna mtu anafikiria lakini ha reason sana sana.
Unapenda sana kureason vitu by the way wewe. You like that a lot.
It's because hakuna kitu ambacho hakina sababu. Kwa hiyo lazima uwaze ile sababu. Otherwise unaweza ukafanya kitu kizuri lakini kikaleta impact mbaya kwa sababu ukuwaza kinakuja ni kizuri lakini kina sababu gani? Au unaweza ukakichukulia kitu very negative kwa sababu ni kibaya, kumbe hujawaza ni kibaya lakini kina sababu nzuri. So ku reason ni kitu muhimu sana sana.
Since umesema ku reason ni kitu muhimu sana na mara nyingi sana unapenda kuwa una reason, unatafuta sababu ya vitu vya namna hiyo bila kusema kwa namna yoyote ile mbaya kwa Mungu, kwa sababu kila kitu anachotupa Mungu inabidi tushukuru.
Yes.
Umeshawahi ku reason wewe, umeshawahi kutafuta sababu labda ukaipata kwa nini labda umekuwa unapitia mambo magumu kipindi kigumu, then unarudi unakuwa strong?
Sababu ni nitaiweka katika usemi ambao ni rahisi sana mtu yote kuelewa na usemi ambao unaongelewa sana. Dhahabu yoyote ili ing'ae lazima ipite kwenye moto.
Oh yeah, I like that. So powerful.
Yani na sio tu katika ile process ya yenyewe kung'aa, ile ni kawaida. Yani ukiwaza madini yanapopatikana, kama mtu una roho ndogo, yani unaweza ukaacha hata kuchimba hayo madini.
Ndichi kabisa huko ni.
Yani uende uchimbe, uingie ndani, uipate sasa. So umeipata, utaikuta tayari ndio inang'aa, uikute na maudongo hivi. Uanze uisafishe. Haya, umeisafisha basi udongo ushatoka. Limekaa tu lijiwe, uende ukaichonge. It's a process. So ukichukulia vile vitu, na mimi nasemaga kila kitu duniani, kila kitu tumeumbwa katika asili hii moja. Yaani unavyoona ile dhahabu inavyokuwa nini nini mpaka inakuja kuwa, ndo watu pia wako hivyo hivyo. Na sio watu peke yake. Hata mmea unakuta tu ndizi imeota, lakini ilianza mbegu, mbegu ikafukiwa. Unafikiri kukaa huko chini ni raha? So raha. Alafu ufukiwe, sio kwamba unafukiwa leo kesho unaota, unaambiwa pengine subiri miezi mitatu. So kila kitu tumeumbwa katika asili hiyo.
Oh yeah, sawa. Na since hapo umemention, umeamua kutolea mfano kama dhahabu, na ili iwe dhahabu inabidi upitie mambo mengi sana and stuff like that.
Yeah. Yeah.
Mara nyingi sana unapenda kushare miguu yako kwenye Instagram. It's like kama miguu yako ina value sana, ina thamani sana, au ndo kama unaiona ndo kitu ambacho tuseme unakifagilia sana.
Yeah. Yeah.
Ungeambiwa kuweka value ya miguu yako, ungeipa value ya kiasi gani as far as umemention hapa dhahabu?
Priceless. Miguu yangu ni priceless.
Priceless.
Yani kila hata nikisema niweke bilioni naona haitoshi.
Oh yeah.
I so love my legs.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi sana. Alikuja hapa kwenye ThePlaylist Papi Kocha na mshua wake kipindi kile wametoka kwenye matatizo yao.
Yes. Yes.
Na moja kati ya vitu ambavyo yeye aliniambia, wimbo wa Barnaba Loverboy ndio wimbo ambao ulikuwa unalia sana kule wakati wapo gerezani.
Yeah.
Kwa upande wako wewe, ni ngoma gani ambazo zilikuwa zina bang sana kule zinalia sana?
Actually wimbo mmoja ambao sio kulia sana, tulikuwa tunaupenda sana, tunautumia sana kwa sababu unajua ile ni sehemu ambayo ya watu wengi na birthdays ni kila siku. Wimbo wa Harmonize ule happy birthday. Kwa hiyo ilikuwa kila mtu akiwa na birthday lazima tumuimbie. And we like tunapoteza mawazo, tunafurahia, mtu anafurahia birthday yake.
Yeah.
So yeah.
Kizazi sana. Nakata keki nini?
Amna keki.
Mimi naomba ninukuu kwanza ambacho ulikiongea then nirudi kwenye swali langu.
Sawa.
Pengine utayashuhudia mateso kwenye safari ya maisha yangu, lakini nakuhakikishia utashuhudia nikiyashinda yote na kuwa mpya, mwenye furaha na mafanikio. Na kuhakikishia nalifikia kusudi la aliyeniumba.
Yeah.
Moja kati ya caption ambayo ulishawahi kupost kwenye page yako ya Instagram ni kwamba pengine ujumbe huu ulikuwa na maono, sijui. Yote yaliyopita kwako unaamini yanamtengeneza Lulu huyo ambaye amekuwa miongoni mwa vijana wachache wenye mtazamo tofauti kwa jamii.
Yeah, kwa asilimia kubwa sana, kama so 95 labda 90.
Oh, yeah.
Yeah. And huwezi kuamini captions nyingi ninaweza nika imagine, alafu mimi naweza nikaandika out of nowhere.
Kwa sababu ni post ambayo umeposti mwaka 2017.
Yani naweza tu nikakaa kitu kikanijia nikaandika tu out of nowhere, lakini baadaye kikaja Reflect sehemu.
Oh, yeah.
Kwa sisi Wakristo tunaambiwa kwamba uwaga ni Holy Spirit anaongea na sisi. Yani ndo, yani mwenyewe unaweza ukajiongelea neno ambalo hujui, alafu siku linakuja kutokea unasema, ah, sasa mbona niliongea vile au nilikuwa najisemea?
Nilishawahi kuongea.
Kumbe no, sometimes ni kwamba watu hatuko sana naingia kwenye kupreach, okay. Ni kwamba watu hatuko sana rohoni, lakini kumbe tunapokuwa tunapata hivi vitu vinaitwa ni maono.
Yeah.
Unatakiwa uwe unakaa, you listen kiroho, unasali, unamuomba Mungu akueleweshe zaidi.
Kwenye mic kidogo.
So unaomba Mungu akueleweshe zaidi. So kwa kawaida mtu anaweza kaona it's just a random thought, lakini baadaye sasa kitu kikatokea ndo kabisa. Sasa kwa mfano kama mimi, a caption like that nilikuwa kama caption ya kujipa moyo. Sasa kitu kinakuja kinakutokea, hata kulia unaogopa, unasema nilijigamba.
Yeah.
Hey, nilisa. Kwa hiyo unaona, oh, yani hapa inabidi nikazane na moyo ule ule.
Nipambane.
So yeah.
Yeah.
So kwamba hata sometimes unakuwa unaweza kukaa tu kitu kinakujia kwenye kichwa chako and you feel like sharing, kwa sababu mimi naamini sisi ni sample, yani we ni sample ya watu kama wewe pengine milioni 10.
Yeah, I like
Ila we ni sample ambayo uko hapo. Kwa mimi ni sample ambayo kuna watu wengine pengine hata milioni 50 huko nyuma, lakini
unawakilisha. They look up to you.
licha ya ku look up to me, wako kama mimi, yani wanapitia vitu vya aina yangu. You understand? Kwa hiyo mimi nikivunjika moyo, kuna watu milioni 50 huko yani ndo wanazidi kulala chini. Mimi nikiwa strong, kuna mtu mwingine anaangalia anasema, yani kama Lulu kaweza kuwa strong, mimi ni nani?
Mimi naweza.
Nakaza. So yeah.
Nawe.
Sawa, umemention vizuri hapo na umetamka neno strong. Tupac aliwahi kuimba ngoma ya Only God Can Judge Me, na katika hiyo ngoma yake kulikuwa kuna line, nadhani ni outro something like that, au katikati ya verses zake akasema, "That which doesn't kill you can only make you stronger."
Yes. Stronger, yeah.
Kile ambacho kiwezi kukua kinaweza kukufanya kuwa imara zaidi.
Yeah.
Wewe, after all this happened, baada ya yote ya kuwa unapitia, unadhani uimara huo, kuwa strong hivyo, ulitokana na nini hasa?
Kwanza naweza kusema vitu vingi pia natakiwa tusiwe tunajigamba sana. Kiukweli being strong sometimes hata sio sisi. Ni unashangaa tu hiyo nguvu Mungu ameweka ndani yako and you don't even understand imekuwaje ukawa strong. So it's not about us like all the time kwamba I am strong where. Yeah, kwa hiyo mimi naweza nikasema kwanza kitu cha kwanza, of course kuna effort zangu, kwa sababu Mungu anapoweka hicho kitu ndani yako, ukireply negative nguvu inakufa.
Definitely.
Lakini kuna zile effort zangu ambao unaona okay, hii hali inakuja ya kuwa strong ndani yangu, then let me take it, acha niende nayo. Lakini kuna watu ambao pia hiyo hali inaweza kuweka ndani yako lakini ukashindwa kuimaintain. Kwa hiyo being strong it's not, yani sio nature ya mtu kama mtu.
Oh yeah.
Yani it's something ambayo ni kitu ambacho tunatakiwa kuwa thankful, so ku brag about.
So kubrag about. I like that.
Yes.
So right about now, ngoma gani ya pili unaibonyeza na kwa nini, then mastori kibao yanaendelea?
Okay, inaitwa Kachwa. Yeah, Kachwa anaitwa ya Levis.
Ya Levis.
Yeah.
Kwa nini?
It's a nice song. Alafu mi napenda sana mziki. Alafu kitu kikubwa ambacho ninapenda katika mziki ni kwamba mziki mzuri, yani unaweza ukaimba hata kitu ambacho ukielewi. This song anaimba Kifaransa, yeah?
Yeah.
Anaimba France.
Kifaransa sijui Kizimbabwe.
Sijui nice ni Faransa.
Ana lugha yao tuseme.
Okay, tuseme lugha yao mwenzangu.
Simply that, yeah.
Yeah.
Mama, mara tukawapa lugha. Aya, anaimba kilugha chake. Hauelewi anaimba kitu gani, haujui nini, lakini naweza kuambia mimi nimeikrem, yani naiimba kama naimba Kiswahili. So, yani you can tell kwamba mziki mzuri waga unaingia tu no matter you don't understand the words, unaelewa, hauna barriers.
Hauna barriers. Oh yeah.
Yeah.
Hauna. Sawa guys, hii ni ya pili katika zile tano ambazo nazikubali. Lulu right here kwenye show la Kibabe The Playlist. Do not go nowhere, eh?
The Playlist.